Akizungumza katika eneo ambalo mafundi hao wameanza kufanya kazi hiyo, meneja mwandamizi wa usambazaji wa umeme wa shirika hilo Mhandisi Teodori Bayona amesema tatizo la kukatika katika umeme katika jiji la Dar es Salaam kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na uchakavu wa mitambo na sasa tatizo hilo linakwenda kufika mwisho.
Tulikuwa hii line 1 ilikuwa inachukua megawati 120 kupeleka Ilala kutoka Ubungo, na hii line 2 circuit number 1 ilikuwa inapeleka 120, ukijumlisha inakuwa 240. Lakini tunapomaliza hii kazi, hii line 2 ambayo itakuwa na circuit mbili, circuit moja itakuwa itabeba megawati 220 na circuit ya pili 220. Kwa hiyo ukitoto hapo utapata ni megawati 440. 440 ukitoa ile ya zamani ambayo ilikuwa ni 120 mara mbili 240, ina maana unapata kunakuwa na extra power ya megawati 200 ambayo itakuwa Ilala kule. Kwa hiyo Ilala ina maana itakuwa na power kubwa.
Mradi huo uliofadhiliwa na shirika la maendeleo la Japani JICA umeanza kujengwa katika kituo cha kusambazia umeme kilichopo Ubungo, ambapo ujenzi huo umeanza kufanyika kila Jumamosi na Jumapili kwa kuzima umeme katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam ili kutoa fursa kwa mafundi kufanya kazi hiyo.
Ni utekelezaji wa mradi wa kuimarisha miundombinu ya umeme katika jiji la Dar es Salaam. Mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Japan kupitia shirika la JICA, lakini na vile vile serikali ya Tanzania kupitia TANESCO. Mradi huu ulianza tangu mwaka jana mwezi wa pili kwa kufanya kazi mbalimbali, na mojawapo ya kazi ndio hii inayofanyika hapa leo. Na kazi ya hapa inayofanyika ni kuongeza uwezo wa laini zetu za kutoka hapa kwenda Ilala ili uweze kupeleka umeme mwingi kutoka hapa Ubungo kwenda kule Ilala, na ile Ilala iweze kusambaza kwenye wateja wetu mbalimbali.
Naye kaimu meneja uhusiano wa TANESCO Bi Leila Mwaji amesema matengenezo kama hayo yanafanyika katika maeneo mengi ya nchi na jambo la msingi ni wananchi kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho shirika hilo linafanya matengenezo hayo.
Kama mlivyojionea wenyewe ni kwamba hivi sasa mafundi wetu wapo katika hatua za ukamilishaji wa mradi huu muhimu wa uboreshaji miundombinu kwa jiji la Dar es Salaam. Na mradi huu, miradi kama hii inaendelea kote nchi nzima, nia hasa ikiwa ni kuhakikisha kwamba miundombinu hii inakuwa ni bora ili umeme uwe mwingi na wananchi wapate umeme wa uhakika. Kwa hiyo basi kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla, kama tunavyojua umeme ndio hasa chachu ya maendeleo. Wasiwe na wasiwasi wanapoona umeme umekatika, wajue kwamba TANESCO iko kazini kuhakikisha miundombinu hii inapokea umeme mwingi ili matatizo ya kukatika kwa umeme yaishe kabisa.
Hao ni mafundi waliopo katika eneo hili la Ubungo, ambapo ni jitihada zinazofanywa na shirika la umeme la kuhakikisha kwamba miundombinu chakavu inaondolewa na kuwekwa miundombinu ambayo ni imara kwa lengo la kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kwa uhakika. Nikiripoti kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.